Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni juu ya Diamond Platnumz kumpendelea Zuchu, na kitu hichi hapa kimeweza kuibua maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza kwamba kitu gani ambacho kinafanya mpaka Diamond Platnumz amekuwa akimpendelea sana Zuchu kuliko msanii yoyote kwa pale WCB. Lakini kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wako liti sana, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wakiwa na heshima kubwa sana, lakini pia wakiwa na talenti kubwa sana. So kitu hicho hapo ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kukiona kwa Zuchu na amekuwa akitumia nguvu nyingi sana kuweza kuwekeza kwa Zuchu. So siri kubwa ya Zuchu mpaka kupendwa sana na Diamond Platnumz ni kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana na ni moja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakifikiria. So sababu kubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Zuchu, mojawapo ni kule kujiheshimu kwa Zuchu, lakini pia kufanya vitu ambavyo vinaonekana vikiwa tofauti sana na wenzake. So Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na adabu kubwa sana na pia amekuwa na watu amekuwa mtu wa kueleweka, lakini pia ukaribu wa Diamond Platnumz na jinsi Diamond Platnumz alivyoweza kulelewa na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa, basi kitu hicho hapo inaweza kuwa factor moja nyingine pia inaweza kuacha Zuchu aweze kuthaminiwa sana na Diamond Platnumz. Kila mmoja anajua ule umahiri wa mama Khadija Omar Kopa ambavyo aliweza kuwalea wanamuziki wengi sana wa hapa Tanzania na akiwepo Diamond Platnumz mwenyewe. Kama unakumbuka kabisa wakati Diamond Platnumz akiwa mdogo kabisa aliweza kumshirikisha Omar Kopa katika nyimbo yake Nasema Nawe, na nyimbo ile pale ikaweza kufanya vizuri sana na kila mmoja akaweza kuipenda kutokana tu na kile ambacho kiliweza kuimbwa na Diamond Platnumz na Khadija Kopa. So kitu hicho hapo kiliweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kumpenda sana Khadija Kopa kwa sababu Khadija Kopa aliweza kumwamini Diamond Platnumz pindi ambapo tu yeye hajaweza kuwa superstar ile ambayo angeweza kumnyenyekea Khadija Omar Kopa na akakubali kufanya naye kazi, lakini kwa sababu ya heshima na kumrespect kila mmoja, basi Khadija Omar Kopa aliweza kumpa nafasi Diamond Platnumz na wakaweza kufanya kazi pamoja. Hivyo basi ni kama vile Diamond Platnumz anarudisha fadhila zake. So bwana, kusema za ukweli kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana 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 Zuchu, na hii yote ni kwa sababu Zuchu ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja ya wadada ambao wako liti sana, ni moja kati ya wadada ambao wanajielewa sana, ni moja kati ya wadada ambao amekuwa akijiheshimu sana, na hivyo mtu yoyote vile asingeweza eti kumuabandon Zuchu na kumuona Zuchu so mtu anaofaa, kwa sababu siku zote Zuchu ameonekana ni msichana bora sana na msichana ambaye amekuwa akifanya kila kitu ambacho aonekane yeye yuko juu, lakini pia kufanya vitu ambavyo kusema kweli kila mmoja asingeweza kuamini kama Zuchu angeweza kuvifanya. So Zuchu ni moja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya, na ndio maana Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa heshima kubwa sana Zuchu na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa sana priority kubwa sana Zuchu kwa sababu ya vile tu ambavyo amekuwa akiact katika mambo yake. So bwana, ukiwa wewe unajielewa sehemu yoyote ile, lazima tu watu wengi wangeweza kuwa upande wako, kwa sababu kila mmoja angetamani kuwa karibu na wewe, kila mmoja angeamini kabisa uwepo wako wewe hapo ungeweza kuleta chachu na ungeweza kuleta mafanikio katika sehemu ile pale ambayo ungekuwepo. Na ndio maana hata marafiki pia wewe mwenyewe ungeweza kuchagua kwamba rafiki yangu huyu hapa ni bora kuliko yule pale. Na ndio maana hapa hapa tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana Zuchu, lakini pia kuweza kumgeia Priority nyingi sana Zuchu kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwaamini sana na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiamini kabisa. Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanaojirespect sana, lakini pia moja kati ya wadada ambao wana heshima kubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika, lakini pia duniani kote. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Zuchu, na amekuwa akikubalika sana katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akimpenda sana Zuchu, kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri sana na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea before. So bwana Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na wataendelea kupata heshima kubwa sana kutokana na vile tu ambavyo yeye mwenyewe ameamua kujibrand, lakini pia vile vile ambavyo ameamua kuhakikisha kwamba anakuwa katika ile familia ambayo ni bora sana, kwa sababu kitendo tu cha kuwa katika familia ya Diamond Platnumz, katika kukubali tu kwamba upo katika familia ya Wasafi, basi wewe utakuwa umekubali kuwa star, kwa sababu yani ukishaambiwa tu kwamba upo katika ile sehemu ya Wasafi, basi lazima tu ungekuwa na nyota ambayo ingeweza kung'ala, kama vile ambavyo tunamuona Zuchu ni jinsi gani ambavyo amekuwa akisumbua, lakini pia amekuwa moja kati ya wasanii ambao amekuwa tishio sana katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini Afrika. So congratulations nyingi sana kwa Zuchu, kwa sababu kusema za ukweli ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vikubwa sana na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya Zuchu, na Zuchu always amekuwa akifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba yeye anakuwa msichana bora sana. So bana, Zuchu ni lazima achukie na lazima asipende tu ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zuchu kama Zuchu yeye always amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini kutokana tu na kwamba Zari the Boss Lady tayari ameshakuja katika maisha mengine tena haya hapa ya Diamond Platnumz. So Zuchu sasa hivi anaonekana kabisa kutokuwa comfortable, lakini pia kutoonekana kutokuwa karibu tena na bosi wake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wakiamini kabisa Zuchu asingeweza kufurahia chochote kile ambacho kingeweza kuendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, na asingeweza kufurahia kati yake yeye, ambapo ameona kabisa kwa sasa hivi asingeweza kupata issue yoyote ile ambayo ingeweza kuendelea kati yake yeye hapo na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ni kama vile ameshazoea kuwa karibu sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo sasa hivi hakipati tena na inakuwa ni problem sana kwake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukusanukia. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kushare, lakini pia kulike. Ebana, hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata kila kitu ya Live on Trends.